No ndikũmũikaria, nitaenda kwa haraka na nitamaliza, maana kusudi ilikuwa kumwingisha mchungaji kazi ili akaweza kutuhubiria mara nyingi, na neno ambalo tumesomewa katika Joshua 13. Thengio mchungaji wa mchungaji Moibei aiguire kĩrĩkano kĩu kĩna cama athiĩ mũno nginya verses 11 na tũgũthoma verses nginya verses 7 kuonania atĩ nĩ mũthomi, maana hiyo ni ngumu, ilikuwa ngumu sana, hata nilikuwa nashangaa umeendelea namna gani, iko ngumu, lakini alikuwa anaendelea tu. Tunashukuru Bwana. Tito tumesomewa pia vizuri, Tito wa kwanza 1 hadi 5. Na mimi nataka kuongea kidogo kuhusu maliza kazi, maliza kazi, finish the work. Hiyo ndio ujumbe mdogo nataka kuleta kuhusu kumaliza kazi. Ni vibaya kuacha kazi kama haijaisha, kazi ambayo umepewa, na God has entrusted you to the work, you need to finish that work. Mumeona tumesoma PCMF 15, Joshua 13, na hii ilikuwa ni mwelekezo ama theme ya PCMF. Si PCMF, Bwana asifiwe, mnakumbuka hiyo ndio theme yenye ilikuwa inatuambia kungali kuna land, there is still land to be taken. Na nimechagua hiyo pamoja na Tito, maana zote zinaongea kuhusu kumaliza kazi. Joshua akaambiwa ndiyo miaka imeenda, lakini inuka uende umalize kazi, kwa sababu kuna kazi ambayo bado haujafanya. Nilisoma Biblia leo asubuhi pale Joshua, nikaona ya kwamba jina all imerudiwa mara 6. Mungu alimwambia Joshua, kumbe umechukua sehemu moja tu, zimebaki sehemu 6. Anamwambia go to all that land, get all that land. Ya Kiswahili inasema yote. Kwa hivyo ni kuonyesha kuna baraka bado hatujajitwalia, na Mungu anasema zote ni zetu. Anakuambia inuka, baraka hiyo bado yote ni yako, umejichukulia kidogo. Kumaliza kazi, wapendwa, inahitaji mambo matano. Jambo la kwanza ni lazima uwe na passion, lazima uwe na msukumo. Ndũngĩrwo ũkarĩkie wĩra hatarĩ na kĩndũ kĩragũtindĩka. You need passion. Number two, you need compassion. Kazi kumaliza lazima uwe na compassion. Feel for the people. Ndiyo Mheshimiwa Wangari aweze kumaliza kazi, lazima kuwe na akiona watu wakipelekwa na maji, you empathize with the people. Commitment number 3, you need commitment. Ndiyo Bwana Mwatha amalize kazi hapa, you need commitment. And number 4, you need a vision. Lazima uwe na maono. Hauwezi fanya kazi bila maono. Maono ni kuona kesho na kesho kutwa kutakaa namna gani. You need a vision. And number 5, you need to do it with joy. Fanya kazi kwa furaha. Unajua kuna watu wengine wanafanya kazi merwo nĩ Ngai ta Joshua makarĩkia wĩra, mokaga gũkũ marakarĩte, marutaga wĩra matũburĩire atĩ tondũ Ngai nĩaramerire marĩkie kĩ? Aniambie mtu fanya kwa furaha. Ndio tuyo watigĩte ũtarĩkĩtie. Mungu anamwambia Joshua, inuka umalize kazi. Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Yona. Yona aliambiwa enda uhubiri Nineve. Alienda mtu amekasirika. Ameraga inyuĩ, ngojeni. Hata akaenda kakaa mahali akasema kwĩrorera magĩkua. Amekasirika. Lakini wapendwa, fanya kazi kwa hivyo mchungaji Mwatha, umetumwa hapa na Mungu umalize kazi. Fanya kazi hiyo kwa passion, kwa msukumo, fanya kwa compassion, upendo, fanya na commitment, fanya kazi hiyo na maono, na hata fanya kazi hiyo kwa upendo. Tunaposoma Tito somo letu la pili, tunaona Paulo akimwandikia Tito, anamwambia Tito, mstari wake wa 5, nilikuacha Krete ili umalize kazi ambayo iko kule Krete. Na nikafikiria labda huko Krete walikuwa watu wa PCEA, sijui kwa sababu aliambiwa put things in order. Unajua hili kanisa ni la aliambiwa put things in order. Nadhania huko Krete walikuwa PCEA, waliambiwa put things in order. That's why I left you in Crete so that you may put things in order that are lacking. Krete ilikuwa an island, na kwa sababu ilikuwa an island, maji, Unajua island ni mahali ambapo pamezungukwa na maji. Kumbe Kirete vile ilikuwa imezungukwa na maji, ilikuwa imezungukwa na mambo mengine nyingi sana. Ilionekana ni mahali maridadi Kirete, kumbe Kirete ilikuwa na maneno, ilikuwa na mambo. Paulo akahubiri wakiwa na Tito, lakini kazi haikumalizika, maana Paulo alikuwa na kazi nyingine, akaondoka, akamwacha Tito amalizie kazi Kirete. In the Old Testament, Krete ilijulikana kama capital. Katika New Testament inajulikana kama Kirete, na siku ya leo inajulikana kama Kandia. Kumbe Kirete inakaa ikibadilisha badilisha majina, ibadilisha majina. Na ukiona mahali panabadilishwa badilisha majina, sasa wewe jua mahali pale kuna mambo. Unajua watu wa Kirete walikuwa watu wa kulewa, walikuwa nalewa sana kwa sababu kulikuwa na raha sana kule. Kumbe hata walikuwa wadanganyaji, mari ahenania muno andũ a Kirete. Hata wale walikuwa fraud, wenda fraud, andũ arĩa magongaga arĩa angĩ Kirete, kũu nĩkuo kwarĩ maũndũ macio. In fact, nginya makĩbatithio, ũngĩendire kũhenio, ukitaka kudanganywa ama kudanganyana, ulikuwa unaambiwa usifanye kikirete, ikagĩkĩ fanya kikirete. Mtu akikusukuma anaambiwa wewe fanya muhenie, fanya kikirete. Maana watu wa Kirete walikuwa, lakini ile town nakuambia, it was so beautiful, it was so nice. Mimi ningependa kuwamwambia mchungaji, fanya kazi, maliza kazi. Na ningependa unisaidie kumhubiria mtu, mwambie mtu maliza ndio kazi iweze kumaliziwa. Nataka kusema mambo matano, five things from this scripture that I want to draw, ambayo inatuambia tumalize kazi. Kwa sababu gani tumalize kazi? Jambo la kwanza, there is a reason to finish the work. There is a reason to finish the work. Wapendwa, hena gĩtũmi gĩa kũrĩkia wĩra. Paulo akamwambia Tito, kuna sababu nilikuacha Kirete. He gĩtũmi. Ndiagũtigire oro ũguo Kirete, nilikuacha kwa sababu kulikuwa na sababu. Watu wa Miharati walio hapa najua hawakufurahia sana kusikia DSG anaitwa Paul Kariuki aliwanyang'anya mchungaji anaitwa Mwatha. Ndo Miharati arĩa mekuo Mwathani agocwo. No ngũria kana no mũnyendete. Ĩ nĩndĩramona harĩa, no ngũmoria kana no manyendete tondũ nĩndamatunyire mũtungatĩri wĩtagwo. Sasa shida si kupeleka Mwatha mbali, ndamũtwarire all the next. Ndugu yangu wako pale anakujaga head office ananiambia unatunyang'anya mchungaji. Na imagine ugacoka ũkamũtwara hau tũmuonage agĩka atĩa. Akĩhĩtũka akahĩtũka gwitũ agathiĩ kũrĩa ũramũtwarire. But I want to tell you brethren, there is a andũ njĩre mũndũ hena gĩtũmi. Hata wewe kuwa hapa kuna sababu. Ngai nĩ akoragwo na mĩbango. God has plans beyond our plans. And I can tell you and assure you that nothing happens by accident. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga wĩkĩke. Ngai akoragwo na mũbango. Kuna mtu mmoja anaitwa Jeremiah. Jeremiah 10 and verses 23. Jeremiah ni akomplainaga mũno mbere ya Ngai. But in Jeremiah 10 and verses 23, Jeremiah akasema, nimejua ya kwamba maisha ya mtu siyo yake, inakuwa mikononi mwa Mungu. Haleluya. Maisha ya mtu inakuwa mikononi. Haujui sababu gani wewe uko hapa, labda wewe ni mwenyeji hapa Gilgil ama kuma Miharati, haujui ya kwamba Mungu alikuwa na mipango katika maisha. Mũthuri ũmwe okire akĩnjĩra, mũtumia ũmwe okire akĩnjĩra, niĩ mũthuri ũyũ ndimenyaga ndamũhikirie nĩkĩ ũyũ, na nĩgwĩkĩte atĩa? Si nimewaambia hivyo mara nyingi hapa, lakini kulikuwa na mpango ya nini? Oh, haleluya. Hau nĩndĩramenya ndũngiuga amen. No ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ akoragwo na mũbango. Ngai ũrarehire Mwatha, Ngai nĩwe wĩkaga mĩbango yake, and there is Habakuku mũthenya ũmwe arakarĩte mũno. Habakuku angenagia mũno. He is one of my best prophet. Habakuku alienda akakaa mahali akiuga ona ndikũhoya rĩngĩ, ona Ngai ndikũhoya rĩngĩ, rĩu ngũikara ndĩrorere ũrĩa gũgwĩka atĩa.
Mimi nitakaa mahali sasa nijiangalilie tu. Sasa mambo ya maombi, kuhubiri sana, hiyo nimewacha. Sasa mimi ni kukaa niĩ ngũikara handũ igũrũ kwanja, nikae mahali juu nijionee, nyone kwa ĩyo harĩa ĩgũkinya, nyone kanitha ũcio harĩa ũgwĩka atĩa. Mimi sifanyi kazi tena, nakaa mahali ni Mungu akamwambia, hebu nikuambie Habakuku, kuna kazi ambayo ninafanya, na nikikwambia hii kazi na nikikwambia vile ninafanya hautaamini, because there is something I'm doing. Can you touch somebody and preach somebody, tell somebody, God is doing something. Labda umefika mahali umekata tamaa, umefika mahali unasikia niona kwa ndikocoka gwĩka atĩa? Mimi hata kumwambia simwambii tena, nimemwambia ya kutosha. Habakuku akaambiwa na Mungu, wewe hujui kuna kazi ninafanya. Can I tell you, God is working in your life. When you feel like giving up, when you feel you're not going to do it anymore, like Habakkuk, Mungu anasema kuna kazi ambayo nina. Behind the scene, God is working and doing something. Hebu nikwambie, mwisho wakati Habakuku alielewa, augire ona ingĩthiĩ kiugo njage ng'ombe. Hey, ona ingĩthiĩ mũgũnda njage maciaro. Me, I know God is doing something. Hallelujah. Hata watu wakikutazama waone kama ni kuisha unaisha. Hata wakikuangalia waone kama hauondoki. Ũranjia gũcina. Maũndũ matirĩ maraka wega. Can I tell you, like Habakkuk, you can say, even if there is nothing, I will still praise my God because I know God is working something. Njĩrĩra mũndũ Ngai nĩararuta wĩra. So don't give up. Usikate tamaa, maana Mungu anafanya nini? Ngoja itachipuka, ngoja itaonekana na utaona ya kwamba Mungu alikuwa anafanya kazi. Jambo la pili, wapendwa, there is a season. There is a season. I want to see whether you could see. Number one is there is a reason why you have to finish the work. Number two is that there is a season. Tunajua vizuri sana ya kwamba in Ecclesiastes 3 and verses 1, Mungu amesema kuna majira ya kila kitu. Mbona Mungu anakuambia umalize kazi sasa? Kwa sababu wakati huu ndio unafaa. Mtu mmoja akasema kama sio sasa, mbona hiyo kazi haikufanywa jana? Mbona hiyo kazi haikufanywa na fulani? Mungu alikuwa ameiweka kwa sababu yako. God had preserved it because of you. Praise the Lord. And you know, in Ecclesiastes 3 and verses 11, the Bible says that in God's time he makes things beautiful. Majira ikifika, Mungu anafanya kitu iwe maridadi. Sijui kama ushawahi jaribu kufanya kitu ukageria ũndũ, ukageria ũndũ, ukageria ũndũ, no rĩrĩa ũkwerekereria Ngai, ihinda rĩa Ngai rĩakinya, ũkona mũrango wahingũka. Andũ moragia nĩ kũiyũra ire kana ũrarutire mbia kũ, watu watauliza ulipa, lakini nakwambia ikifika wakati God makes it beautiful. Praise the Lord. I want to thank God that there is a season for everything. Unajua, nimesema nimehudumu hapa. Mbele yangu kulikuwa na mchungaji Mwibei. Namshukuru sana kwa sababu Mwibei ndio alitengeneza ile kanisa, ile hall iko pale. Alitengeneza. Baada ya hiyo, na alikuwa ameona kama amefanya kazi maridadi sana. Ndoka athuri huko makanjĩra, turakirwo haha nene mũno. Kumbe tulikuja hapa kuhubiri hubiri, kanisa likajaa kule. Watu walikuwa wanakaa nje. Tukaulizana tufanye nini? Ndio kama vile MP amesema, former MP na kina baba Nadi hapa. Wakasema hapana, tujenge kanisa kubwa. Na tulikuwa kwa hiyo kamati ilienda kutafuta plans Nairobi. Tukazunguka Nairobi yote kutafuta plans. Ithe wa Mũmbi ndiĩ ndamũriganĩrwo. Tũgĩcaria tondũ niĩ ndendaga twake kanitha ta ya Nyahururu tondũ nĩ ndarimitaga Ngai na mbeca ici. Ithe wa Mũmbi akauga niĩ ndĩrenda ndaikara harĩa mbere ngona gakoroba. Ithe wa Mũmbi. Na nona harĩa aikarĩte. Aikaraga hau tondũ augaga ndĩrenda njikarĩte harĩa mbere ngona gakoroba andũ maikarĩte harĩa igũrũ. And the dream came. Apigie huyu mzee makofi. Augaga arenda kuona gakoroba harĩa igũrũ. Inaweza kuwa mchungaji Mwibei alifanya kazi, Kariuki akakuja tukachora hii na tukaweka slab, alafu mimi nikaenda.
Kahua akakuja akaendeleza, mchungaji Recho akakuja akaendeleza, na wale wengine wanafanya. Lakini nataka kusema ya kwamba mchungaji Mwatha, there is a season for you. There is a season for you. Amen. Kuna kazi ambayo Mungu anataka kuboresha, kuifanya maridadi. Kuna kazi ambayo in this season God has brought you to do. Hebu nikuambie hata wewe, in this season God has a job he wants to finish for you. Labda umejaribu yale majira mengine ikashindikana. This is the season. Tell somebody this is your season. Najua walikuwa wanataka Lazaro amshwe siku ya kwanza, amshwe siku ya pili. Wakasema hapana. Hata Yesu alipokuja wakamwambia rĩu ũngĩrokire ira, ũngĩrekire iyo, no korwo Mwatha angĩokire ira gũkũ na angĩokire iyo, no korwo gũtiarĩ wĩra wake, no Ngai amũrehe rĩu nĩgetha Ngai egocithie. Oh, hallelujah. Najua ya kwamba amemleta ili aweze kumaliza kazi. Mimi naweza kukuambia kwamba majira haya ndiyo majira yako. This is your number 3. To finish your work there is a person. Kuna mtu ambaye anahitajika kumaliza kazi. Paulo akamwambia Tito, I left you. I left. Aongea kizungu kidogo. I left. Githĩ ndwarĩhĩirwo bithi. Uga I left. Ĩni ũkĩrutithia bithi wĩra. I left. When you're talking about you, you are talking about me. You. I left you. Najua ya kwamba Paulo alikuwa na watu wengine angechagua. Arĩ na andũ aingĩ mũno angĩacagũrire, no agĩcagũra mũndũ ũgwĩtwo Titus gatagatĩ kaingĩ. Akĩmwĩra Tito, I want to leave you here in Crete to do the work. Wale ambao wanasoma Biblia wanasema jambo la kwanza, atĩ Tito nĩ mũndũ ũngĩatigĩkire. Nĩ mũndũ ũngĩekire atĩa? Tito angewachika. Maana kuna watu nakwambia kuwaachia utakuta imefanya nini? Wameharibu, wamekula, wameangamiza, hawawezi kuachika. Ni Kiswahili sanifu hiyo ama ni Kikuyu yangu? Tutasema namna gani? Si unisaidie. Morazi unisaidie hapa. Na Gĩkũyũ nĩ atĩ kwĩna andũ matangĩka atĩa? Ndũngĩtiga mũciĩ, mũtige oi. Ona kanitha, ona district. District ũguo mũtigĩre. Rĩu ona ũkoragwo ũkĩũria Mwathani Ngai, na ndigakorwo kuo Sunday rĩ, no ngeka atĩa? Tondũ ũrĩa woneka tangĩtigĩka, ũcio atĩ mũndũ ũgwĩtwo Titus alikuwa mtu anaweza kufanya nini? Wĩ irio ndũngĩka atĩa? Ũngĩtigĩrwo, ũngĩhokerwo, tondũ andũ amwe matingĩtigĩrwo kwaya, matingĩtigĩrwo kanitha. Bwana Mwatha akiuma ararigwo rĩu ngũtiga ũ kanitha ũyũ Sunday na ndigeka atĩa? Kwĩna andũ matararaga toro makĩrigwo nũ megwĩka atĩa? Anjĩrĩra mũndũ ũyũ tigĩka. Achika. Achika. Ndio unaweza kuwa mtu trustworthy. In fact, ukisoma Paulo anasema in verses 4, a true brother, a true brother. Huyo ni a true brother, is a true sister. Huyo akiwachiwa kazi utaikuta imeendelea. Utakuta hiyo kazi imesimama vizuri. He is a true brother. And Paul had confidence and trust in leaving this man. Number 2 is that Titus, wanasema wale ambao wanasoma Biblia, is that Titus could handle difficult task. Ndamwĩra kĩrĩa atĩ gũtiarĩ kũhũthũ. Konekaga gataũni gathaka, no gatiarĩ kahũthũ. Brethren, kwĩna andũ ũtangĩtigĩra wĩra mũritũ. Wakati mwingine, wakati tuna kazi nzito, tunatafuta ni nani tutafanya nini? Tutaachia. Tondũ kwĩ andũ mangĩtigĩrwo wĩra mũritũ nĩ kũywo mekaga atĩa? Wakiona kazi ni nzito wanakimbia. Lakini kuna watu ambao wanafanyaga kazi ngumu. Andũ moragia, Mwathani, district cikĩheanwo nĩkĩ ndĩraheirwo district ĩrĩa ĩtarĩ kĩ? Hata wachungaji walikuwa wananiuliza hivi. Wananiambia, mchungaji, umenipeleka mahali hakuna pagumu sana. But I want to encourage you. Angĩkorwo Ngai no akwĩhokere ũndũ mũritũ, ĩtĩkĩra atĩ nawe nĩ ũhotaga maũndũ maritũ. Praise the Lord. Unajua mimi nilipokuja Gilgil nilikuwa namuuliza Mungu maswali. Mbona umenileta Gilgil?
Mũtungatĩri Mũibei nĩoĩ atĩ auma gũkũ ũrĩa gũkũ kwarĩ kũritũ tondũ gwatũmirwo mũtungatĩri Barikoi, he never landed. So this presbytery parish was being ilikuwa inaangaliwa na presbytery. When I came here, there was no handing over. Niliambiwa tu nikuje. Kina Baba Mumi watakumbuka, there was no handing over. But I thank God that Gilgil tulifika mahali tulifika. Amen. Nikatoka hapa nikapelekwa, of course nikaenda nje, halafu nikakuja Karen Parish. Nilipoenda Karen Parish, kumbe nako nĩmũraririkana the former secretary general. The former secretary general wa kanitha ũyũ atũmĩtwo Karen agĩcoka akiuma. Kwa hivyo nilienda huko, hakukuwa na mchungaji, ilikuwa inaangaliwa na presbytery. Nilipoenda presbytery wakaniambia barabara ya kwenda Karen ni Ngong Road. Kwa hivyo chukua Ngong Road, wazee mwende upewe kazi. Mimi sikupewa kazi na mchungaji, nilipewa kazi na wazee. Wazee wa tukaenda tukakubaliana tufanye kazi. Nikatoka huko nikaenda Membley. Watu unajua Membley wakati huo ilikuwa kwa gazeti, watu walikuwa wamesukumana, wamepigana. Kumbe Membley ilikuwa inaangaliwa pia na presbytery. Nikaenda, hakukuwa na handing over. Nikaenda pia nikapewa kazi na presbytery kwa sababu there was no handing over, hakuwa mchungaji wa kuni hand over. Nikatoka Membley nikaenda head office. COVID ikaingia, kanisa zikafungwa. Siku ya handing over hakukuwa na mtu head office, ilikuwa tu mimi na former DSG na karani wake, tulikuwa watu wawili tu, watatu tu. Handing over yangu sikupewa watu. Unajua DSG lazima uonyeshe watu, waambie hii ni ofisi, huyu ni nani. There was nobody and we stayed since kutoka March, kanisa lilifunguliwa July. Andũ mokaga ndĩmoragie we wĩũ, woka we wĩũ, and I'm their boss, I don't know the brethren. No ũnengerwo wĩra mũritũ nĩ tondũ nawe no ũhote. Njĩra mũndũ no ũhote, so that you don't keep complaining and complaining. Nengeragwo district ĩrĩa nditũ nĩkĩ? Nengeragwo parish, nengeragwo presbytery. You can have difficulties, but because God knows you are. Tell somebody, finish the work. Wacha kutuambia ni mgumu. Ona nake mpia mũndũ gwĩtwo Martha ndagatwĩre atĩ Gilgil nĩ kũritũ. Onawe ũnengeretwo ũguo tondũ no ũhote. Haleluya. Jambo moja nilifurahia viongozi wetu, shule hii yetu ya DEB, mnaririkana kwaura, it was impassable. Shule yetu ya DEB siku hizo mnakumbuka, kukinyesha kwale no go zone. Lakini nashukuru ya kwamba uongozi wetu ulikuja ukatengeneza mitaro, na sasa naona hata kukinyesha bado naona watoto wanaenda. To God be the glory. Tondũ na kwaritũha Ngai he andũ ambararagia makarĩkia wĩra mũritũ. Praise the Lord. I pray to God that God picks you. Ya kwamba kazi ikiwa mzito, anasema I have somebody ambaye anaweza fanya kazi. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ marorĩra wĩra, Ngai akaugaga there is somebody I know who can do difficult. Tell somebody finish the work. Namalizia wapendwa na kusema tulikuwa na mangapi? Number 4 ni kazi ambayo unapewa. Task. You have to finish the task. Brethren, Paulo akamwambia I left you to put in order things. Ndĩrenda kwĩra Bwana Mwatha, ona wona kanitha ũyũ tondũ twerwo nĩ Martha nĩ beautiful. Nĩ mũthaka na nĩma nĩ mũthaka. Ona wona ũthakarĩte ũũ, korwo na tũmaũndũ tũrabatara gũthondekwo ũguo. Mũtingĩakiuga amen. Ona wona kwaya ĩno ĩkĩina wega ũguo Mwatha, arĩ ona tũmaũndũ tũrabatara kwaya-inĩ gũthondekwo. Ona wona ngiroti haha mathakarĩte ũguo na itambaya, harĩ ona tũmaũndũ tũreka atĩa? Ona wona atungatĩri aya maikarĩte wega ũguo rĩ, harĩ ona tũmaũndũ tũrabatara gũthondekwo. Hallelujah. All of us are work in progress. No tũrabatara kũrutĩrwo wĩra. Usiogope. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ mũyuthi, I was a young person, nilikuwa nimeokoka and I was a preacher, I was moving all about. Na siku moja huwa nakumbuka sana, very historic. I was to go, nikaitwa na tajiri mmoja kwenda kuomba. Nilikuwa mwana youth na unajua sasa wana youth. Ni youth hauna kitu. Nimetembea mguu nimeenda kwa huyu tajiri kuomba. Nilipoingia kwa huyu tajiri, haria ti reception to ni nyũmba, no hau he kametha.
Kaigĩrĩirwo all kinds of fruits. Mandizi, nini, everything. Ile kiti ambayo iko kwa hii nyumba, nakwambia, that is heaven. It was like heaven as a young man. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Mwathani, gũkũ nderwo njũke hoe kĩ? Nikuje niombe hapa, wana kila kitu. Sasa nakuja kuomba nini hapa? Mimi ni kijana. Sasa tulipokaa leo ona ndĩrarigwo ndegwa kaba itangĩũkire. Sasa nĩwamenya ũrĩa wĩyagaga ngeyaga ngarigwo rĩu niĩ ngũhoya kĩ gũkũ? Mimi sina hata hii mandizi, sina hata hii, mimi nitaomba nini? Kumbe bwana na bibi walipokuja wakaniambia, mtumishi wa Mungu, tumekuwa tukitarajia sana siku hii, tumeiombea, we have looked forward for this day because we have heard you pray, we have heard you preach, and we know we have faith in you that you're going to pray and God is going to answer our prayer. Sasa hiyo nikajijaza. Namwambia leta prayer item. So akaleta prayer item na huko ndani ninatetemeka. Nikasema Bwana, katika jina la Yesu. Kumbe hapa kulikuwa na nini? Kulikuwa na shida. Hii nyumba ni maridadi, lakini kumbe andũ aya wamona marũngarĩte ũguo mathakarĩte ũguo na tai na njuĩrĩ thaka ũguo, Mwathani, preach to them because they need Jesus Christ. Ona marũngara harĩ ona tũmaũndũ, he tũmaũndũ marehokera Ngai. Oh, hallelujah. Kuna mambo ambayo wanapitia, hata ingawa ni matajiri, hata ingawa wana majina makubwa, hata ingawa wamesoma, wangali wanahitaji Bwana. Oh, hallelujah. And you are the right person who's been appointed by God during this time and given a task so that you can come and preach to us so that the work can be complete in Jesus' name. Oh, hallelujah. Mwambie mtu ni wewe, fanya kazi. Tiga kugaga niĩ ngiro niĩ mũyuthi mũndiko niĩ oro ũguo. No, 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 no. You are the one God has appointed, and God has appointed you to go and finish that work. Without you, you cannot be able to do it. Hapa Gilgil nimepeana mfano, nitarudia ya kwamba band moja ikaambiwa iende iperform to the president, the king of that country. Bado wakajitayarisha vizuri sana na wakajipanga siku mingi sana. Kulikuwa mtu ako na guitar, kulikuwa mtu ako na drums. Unajua wakikuja kupresent hapa what we call music bila kuongea inaitwa namna gani? Instrumentals. They were doing instrumentals, eh? Kwa hivyo wakacheza vyombo zao, wakacheza vyombo zao. Kumbe kulikuwa kuna mtu pale akaona watu wanaangalia tu zile vitu kubwa kubwa, wanaangalia drums, wanaangalia guitar vile zinachezwa vizuri, wanapiga makofi. Yeye alikuwa amepewa kakitu kadogo kanaitwa piccolo. Piccolo ni kakitu tu kaikareza takalingalinga, kakitu tu nagonga gonga tu mara moja, anagonga tu mara moja. Akaona hakuna mtu anamwangalia, no kanyamwaleka aje, unamenya na mtu akinya akaja kuboeka, anza tu kuboeka kwa sababu hakuna mtu anamwangalia. Wale wengine wote wanaangalia magita, wanaangalia zile vitu zingine. Mtu akalengalenga akaanza tu kugonga kama amefanya nini? Shetani akamuongelesha akamwambia, si hata uache kwa sababu hawafanyi nini? Ah, getiga anakalengalenga kalia. Sasa watu wanafurahi, wanaangalia. Kwaya master akasema, hebu simameni, simameni, kuna kitu ambayo sifanyi nini? Sisikii. Akawaambia hebu chezeni tena. Wale wa gitaa, wale wa drums wakapiga, lakini yule tu amekaa pale na kalingalinga yake akasema, I am not hearing. Si hata wewe uhubiri. I am not hearing. Mwambie, no, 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 we cannot continue because I'm not hearing. Yeah, Piccolo. Where are you, Mr. Piccolo? Sasa Mr. Piccolo kumbe alijua ameonekana na ni wa muhimu. Ndũngĩrĩra mũndũ we wa bata. Watu wengine wanaona tu drums, wanaona mambo makubwa, lakini kuna mtu ambaye talent yake ni ndogo tu, ako na kalengalenga na kapikolo, anafikiria hajulikani, kumbe huyo katika ufalme wa Mungu the task cannot be complete without a piccolo. Oh, hallelujah! Ajerera mundu ni worerwo. The last one, number 5. Nilisema sita wakaisha. Number 5 is the urgency to finish the task. Urgency. We don't have forever to finish our task.
Kazi ambayo Mungu amekupea, it is not forever. It has a shelf life. Sio ya milele na milele. Mchungaji Mwatha, unapokuja hapa ujue hapa hautaishi milele. Ona andũ aya makwenda kwĩna DSG ũrĩkinya akwĩre it is time. Wapendwa, you are not here forever. We don't have forever to preach the gospel. Jeremiah 17 and verses 9 tells us that the heart of man is so deceitful, atĩ ngoro nĩ ĩtũhenagia na ĩgatwĩra nĩ tũgũtũũra, ngoro ĩgatũhenia. No reke ndĩmwĩre, to finish the task we don't have forever. We have a very short time to finish it. Kwa miaka midogo nimehudumu, nimeona watu wakiretire. Ndauga twarĩ na ithe wa Mũmbi gũkũ, rĩu nyonire arũgama e retire. Ona mũthuri wĩ harĩa ũgwĩtwo Bwana Ndaramu yathire. Ona nĩ aracũnga rĩu. Bwana Ndaramu nĩ onengerirwo kĩrĩkanĩro akue. Ĩĩ twatungataga nake nĩ retire. Ona mũhunjia nĩ ndĩmuonire harĩa Bwana Karanja, onake nĩ ainamirie ngingo twĩ hamwe. Ehe. Rĩu I have seen people retire. I have seen people getting incapacitated by sicknesses. I have seen people relocate to other countries. Hata watu wamekuja wapya. And I have seen even people being promoted to higher glory. Brethren, you don't have forever to preach. You don't have forever to finish the task. There is a time that God has set. There is urgency. It is now that you need to finish the task. Bwana Mwatha, hit the ground running, because you don't have forever in this presbytery, you don't have forever in this parish, you don't have forever in this congregation, in that choir. Hit the ground running and finish the task because you don't have forever. Maneno ambayo Paulo ametumia katika Titus, aliambia Titus, "I left you in Crete." Maneno hayo hayo ndiyo ametumia katika 2 Timothy 4 and verses 13, hĩndĩ ariganĩirwo nĩ kagoti gake. Paulo anamwambia Timotheo, nĩ ndariganĩirwo nĩ kagoti gakwa ũndehere. The same words, they are temporary. Umewachwa for a brief time, alafu you are going to come back. Titus ngoro yake nĩ ĩngĩamũhenirie auge egũtũraga taũni tũtaũni tũu twa Kirete forever, but it was for a time. Brethren, Gilgil is changing. We don't have forever here. When I was here, tukiwa na mchungaji Mwebei na Recho na wale wengine, Gilgil ilikuwa ni moja. Congregation ilikuwa na watu wengi sana. Lakini tulipoanza kupanuka, watu wakanunua mashamba, makanisa ikaanza kufunguliwa kila mahali. Sasa tukabaki ni kama wengine sasa ni wachache. Sasa watu wameanza kuja watu wapya. Hawezi kusema wapendwa ya kwamba mimi nilihudumu wakati huo. This is the time because things are changing. You still have work to do right here and do it right now. And you don't have forever. I have to remind you as I finish that we are living in the last days. Tunakaa siku za mwisho. Wapendwa, nashukuru kwa sababu ya youth. Theme ya youth ya kwamba wahubiri, kwa sababu ni sasa, hatuna forever. 2 Timothy and verses 3 nĩratwĩra atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria maũndũ marĩa magakorwo kuo, so many things, na mambo haya tumeyaona, a lot of godlessness, a lot of apostasy, pandemics and wars. Israeli rĩu nĩ mararũa na Iran na yale mambo mengine. We are living in the last days. But verses 11, Paul tells Timothy that there is the grace of God that brings salvation. There is the grace of God that brings salvation. So, brethren, may that grace be upon you, not only to bring salvation, but also to change your life. Akimera wĩre atumia arĩa me kũu Kirete, wĩre athuri arĩa me kũu Kirete, wĩre yuthi arĩa me kũu mende Ngai na mamũtũrĩre. Tell them to change their lives because the grace of God is sufficient to bring salvation to us. Titus was left in Crete to finish the work. Joshua was told, rise up, there is a lot of work to be done, and you don't have forever. This is the time. I beseech all of us, usingoje kesho, anza sasa. Work now. May God give you the grace. May God give you the strength. May God give you the passion, compassion, vision, and joy to finish the work in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Najua ni mimi nilikuwa nimesimama, mmeketi. Si msimame tu mjistretch kidogo in the presence of the Lord. Nĩngwĩtĩkia ndinamũikaria mũno, but brethren, God is telling me to tell you to finish the work. Na usijali ya kwamba kulikuwa kuna watu mbele yako wamesoma, watu mbele yako wanafanya kazi kubwa. Hapana, finish the work because God has an assignment for you. Sababu gani Mungu alimtoa Mwatha kule Miharati akamleta hapa? Kwa sababu kuna kazi yake hapa. I believe it. Na gũtuĩka andũ a Mĩharati nĩ marangũithirie, nĩ marangũithirie andũ Mĩharati, tondũ harĩa njikaraga, harĩa ndĩraikaraga kũrĩa igũrũ, niĩ ndĩraroraga wĩra na atungatĩri aya no makwĩre, I would speak to them. Ona mũndũ harĩa ndĩramũtũma akanjĩra mũtungatĩri hau andũ matigũngĩ andũ, ngamwĩra kũu ndĩrona kwĩ wĩra waku. And sure enough, wachungaji hawa, I want to appreciate them, they have worked. Kwa sababu mimi nilikuwa naangalia kazi, lakini saa zingine kanisa inaingia siasa, siasa, siasa zinaingia kwa kanisa. Ngira andũ a Mĩharati nĩ marangũithirie, maragire kũrora wĩra, mararora rĩmwe siasa ũrĩa cirathiĩ na mbere. Brethren, ngĩtũma Mwatha gũkũ, ndamũtũmaga mũciĩ, kwoguo nĩ ndamenyaga what kind of a minister Reverend Mwatha is. And every other minister who is here, I send them because I had a reason to send them wherever I wanted to send them. I would pray. Nilikuwa nimesema, hata nilimwambia huyo DSG mwingine, before you send ministers, pray. I would fast. Nilikuwa nimesema 7 days minimum before I do appointment. I would pray. Si ati najipiga kifua niseme ati hapana, I was fasting, but brethren, there is a reason why these ministers are here. Amen. So receive them, work with them, because there is a reason God has sent them. God has a reason for you. That is why you are there. That is why you are here. That is why you are hearing this message about there is a reason. You are the person. Mungu hana mtu mwingine, you are the person. Na usifanye kwa kukasirika, fanya kwa upendo. Brethren, God is calling us to finish the work. May God give you grace. Kazi ingine ni mzito, lakini usilalamike. Labda wewe ni wale ambao Mungu anajua ya kwamba wanaweza kufanya kazi nzito. Amen. Oh yes, you can be trusted. Live a life of fearing God, serving God, so that you can finish the work. Mtu mmoja ataniambia utamaliza kazi namna gani? Hata Yesu mwenyewe kwa msalaba akasema it's finished, nimemaliza kazi. Therefore nyinyi endeni mkahubiri kwa sababu mimi nimemaliza kazi. Niĩ Girigiri nĩndarĩkirie wĩra wakwa. Nĩngwĩtĩkia Mũibei nĩarĩkirie wĩra wake. Recho nĩarĩkirie wĩra wake. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ nĩgetha arĩkie wĩra ũrĩa Ngai aramwĩhokera nĩ mũtungatĩri Mwatha. Praise the Lord. Let us pray for him. Let us give him all the support because there is work he has to do, and you have been chosen by God to assist him and to stand with him to do that work in Jesus' name. Amen. Uko mahali pale mpendwa, najisikia kwamba wewe ni mdhaifu wa moyo, nguvu imekuisha. Kuna kazi unajua Mungu amekupa, lakini unajisikia kwamba ni kama ungekata tamaa, ungewachana nayo. Neema ya Mungu inatosha. Paulo akamwambia Tito, kuna sababu nilikuacha huko. Ungependa neema ya Bwana ambayo inakupa nguvu kumaliza hiyo kazi na jukumu. Ndio ni ngumu na ni nzito, but the grace of God is sufficient. Ningependa kuomba na wewe, niambie Mungu akupe neema na nguvu ya kumaliza kazi. Some of them are not easy. Sometimes you feel like giving up. Mimi mwenyewe nikiingia kwa head office mwaka wa pili, I wanted to resign. Na nikaambia Secretary General, I'm going to resign. Hii kazi imekuwa ngumu sana. I would rather be back in the parish. I'm going to resign. But nikaenda nyumbani kuandika barua ya resignation, nikauliza nani alinipea hii kazi? Ni watu ama ni Mungu? Can I tell you the grace of God is sufficient? Na ndio Tito anaambiwa na Paulo, may grace, may mercy, may the peace of God be upon you. Labda uko hapa, ningependa tuombe neema na nguvu ya kumaliza kazi. Inua tu mkono wako mbele za Bwana, we are going to pray with you in Jesus' name. Neema ya Bwana, asante kwa mkono. Any other hand? Thank you for that hand. Thank you for those hands. Thank you for those hands. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Kuna kazi ambayo umetupa ili Bwana tukaifanye, na kazi hii mara nyingi labda inakuwa ina changamoto zake na ni nzito. Labda inaweza kuwa ni familia, inaweza kuwa ni biashara, nyumbani na huduma, na wakati mwingine tunakosewa na nguvu. Baba, naomba mikono ambayo imeinuliwa mbele zako, watumishi wako uwape neema katika jina la Yesu, maana kuna sababu iliyowafanya ukawapa hiyo kazi. You entrusted them, dear Lord, with that job. You entrusted them, Lord, with that task. Baba, naomba kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi na vikwazo vingi, wamekosewa Bwana na amani. Tunaomba katika jina la Yesu, Mungu kawainulia mkono ulio hodari. Tunaomba njia zao ziweze kufunguka. Tunaomba rehema na rehema zako. Tunaomba nguvu zako Bwana zikawa juu yao, na tunaomba ya kwamba wakaweza kumaliza kazi katika jina la Yesu. Labda ni ugonjwa umekuwa kizuizi, Baba ukauondoa katika jina la Yesu. Labda ni ukosefu ndio kizuizi, Baba tunaondoa ukosefu katika jina la Yesu. Labda ni vita vya kuinukiwa, Baba tunakataa roho wa vita katika maisha yao katika jina la Yesu. Mahali ambapo wamesukumwa, mahali ambapo wamefinywa, sasa naomba neema ikaweza kuwa ni juu yao, ili waweze kumaliza kazi ambayo Bwana umewapa, kwa sababu ni kwa muda tu umewapa hiyo kazi. Neema na rehema zikawa ni juu yao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea. Labda uko hapa haujaokoka, Bwana ana kazi nawe. Huu ndio wakati wa kuokoka. Kama sio sasa, ni sasa hivi. Labda uko pale na ungependa kuokoka, inua tu mkono wako juu na tutaomba na wewe katika jina la Yesu. This is the time to say yes to Jesus Christ, ili ukaweza kumaliza kazi ambayo Bwana amekupa. You are there, you have not received Jesus Christ as your Savior. Wherever you are, just lift up your hand and we are going to pray with you. Wachungaji wako tutaomba pamoja na wewe ndio uweze kumjua na kumkiri Yesu Kristo kama Bwana. Kuna mtu kama huyo? Kuna mtu kama huyo? Hatutaki kufungilia, maana wewe ni wa maana sana. Uko pale ungependa kuokoka, yuko wapi juu? Ah, beautiful, beautiful. Come, make your way. Come, njoo, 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 njoo. Wewe tutakungoja kwa sababu wewe ni wa muhimu sana. Mungu ana kazi na wewe. God has a job for you. God has a task for you in Jesus' name. Wonderful, wonderful, wonderful. Imagine andũ aya othe mũndũ ũmwe etĩkĩrĩte gũka kwĩ Mwathani. Isn't that wonderful? Sioni kuitwa na Bwana. Kuna mtu mwingine kama aha, naona mkono mwingine pale, njoo, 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 njoo. Njoo, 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 tunakungoja. Nyinyi ni watu wa muhimu sana. Mungu ana kazi na nyinyi. God has a task for you and you are going to finish it in Jesus' name. The grace of God is sufficient. If you are there, you are not born again, make your way here in front. We want to pray with you. Unajua kabisa haujaokoka, leo ndio siku yako ya kuokoka. Kama sio sasa, ni sasa hivi in Jesus' name. Are you there? You are not born again? We are waiting for you. Usiseme kama wangeendelea kuitana ningetokea. Tokea sasa. This is the time to finish the work that God has for you. Yesu msalabani akasema nimemaliza. I have finished. Sasa ni wewe kwako uje kwake Yesu okoke. Kuna mtu kama huyo? Kuna mtu kama huyo? I'm waiting for you. Spirit of God is moving in your midst.
Zaidi ya hiyo,
Kuna mtu kama huyo? Amen. Tunapoendelea kuwaombea, Bwana wabariki, Bwana watende mema. Wachungaji, wachungaji, njoo, come and pray with this who are receiving Jesus Christ. And if you are there, you are not born again, make your way into the, usiogope, maana shetani anakuambia sio leo. Ah, God wants to finish that work in your life in Jesus' name.
zaidi ya kama unaweza,
Naweza kufanya,
Yesu,
naweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Naweza kufanya, naweza kutenda mambo Kwa sababu ya wema wako na kunitoa katika mauti. Nimeishi katika dhambi, lakini siku ya leo na wakati huu nimekuja mbele zako. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Asante kwa sababu ya kuniokoa. Ndakuishia Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tu mbele ya kiti chako cha enzi tukikushukuru kwa sababu ya ukuu wako Baba. Umenena na mioyo hawa wapendwa Baba, mahali walikuwa wameketi Jehova, wakaisikia sauti yako Baba, wakakubali kutokea Mfalme na kuja hapa katika madhabahu haya na kupeana mioyo yao kwako Jehova. Wametembea katika dhambi, wametembea katika anasa, lakini sasa wamekuja mbele ya kiti chako cha enzi Mfalme, kwa sababu ya kupeana maisha yao kwako. Ni ombi letu Baba, kama wapendwa, wachungaji wakiwa wamenyosha mikono yao, washirika wakiwa wamesikiza Mfalme, kwa sababu Baba ya nguvu zako na upendo wako Baba juu ya hawa wapendwa, tunaomba Baba ukazidi kuwatia nguvu, ukazidi kuwainua Jehova, wasaidia wasirudi nyuma, na shetani ambayo hufuatafuata wapendwa na kuwarudisha mahali walipotoka, asikaweze kupata nafasi yoyote katika maisha haya ya wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Watie nguvu ya kushinda Baba, ya japo mepesi, ya japo mazito, Mfalme, wasaidie Baba kuzikanyaga hatua za imani mpaka watakapofika katika ufalme wako Baba. Twakushukuru Baba kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, kwa sababu ya kuwaokoa, na pia tuna imani ya kwamba utawadumisha. Ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tusimame wapendwa. Kuna ushindi, ushindi, haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya, kuna ushindi, ushindi, haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya, ushindi, ushindi, haleluya, kuna ushindi.